Wa 2021, mkurugenzi kutokea kwenye record label ya Kings Music maarufu kama Alikiba aliachia official albamu yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16. Na mara tu baada hii album kutoka official imeonekana kuwa na mapokezi makubwa ama kuwa na impact kubwa mara tu baada ya kuvuna streams nyingi kwenye platform mbalimbali kwa muda mchache. Na Alikiba kaona sokesi ametangaza official kuanza tour yake kwenye hii album ya Only One King, na tour hiyo inafahamika kama Only One King Tour. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba ni kwamba right now mtu mzima Alikiba ametangaza official kuanza tour yake kwenye album yake mpya ya Only One King yenye ngoma 16. Na tour hii for the first time itaanza ama itaanzia pale Naivasha nchini Kenya, ambapo show yake itafanyika mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021. So kwa wale mafansi wote wa Alikiba kutokea pale nchini Kenya ama pale Naivasha nchini Kenya, kaeni mkao wa kula kupokea performance ya kibabe ya mtu mzima Alikiba mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021. Na of course siku hiyo Alikiba ataperform ngoma zake zote ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ya Only One King yenye track 16. Na mara tu baada ya show kupigwa pale Naivasha nchini Kenya mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, basi Alikiba atadondoka pale Rock City jijini Mwanza, nikimaanisha nchini Tanzania, ambapo huko atapiga show yake mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021. So kwa wale wakazi wa pale jijini Mwanza, kaeni mkao wa kula kumsubiria Alikiba mnamo tarehe 17 ya mwezi huu nyoti mwezi huu ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, ambapo Ali ataperform ngoma zake zote ambazo zinapatikana kwenye album yake mpya ya Only One King yenye ngoma 16 na ambayo mpaka muda huu inazidi kufanya poa sana kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Na still bado Alikiba anaendelea kutangaza tour yake kwenye hii album yake ya Only One King. So tukae mkao kula kusubiria maeneo mengine Alikiba akiendelea kutangaza, kwa sababu ndo kwanza ataianzia pale nchini Kenya Naivasha, then atakuja kuperform pale jijini Mwanza na baadaye huenda ataendelea kutangaza maeneo mengine kadha wa kadha. Sasa kwa wale ambao mfahamu ni kwamba hii album ya Alikiba tangu ilipotoka official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021 tayari imeshavuna streams zaidi ya milioni 30.3 kwenye platform mbili. Hapa nazungumzia pale Boomplay nchini Tanzania, lakini pia kwenye platform ya Audiomack. Kwa wale ambao mfahamu mpaka muda huu ninapokuambia kwenye mtandao wa Boomplay mpaka muda huu hii album tangu ilipotoka official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021 tayari imevuna streams milioni 19.3 mpaka kufikia siku hii ya leo ambapo na kusogezea taarifa hii. So huenda itakapokuja kukamilisha miezi miwili ikawa ishavuna streams zaidi ya milioni hata 22, kwa sababu ni album ambayo inaonekana imekuwa na impact kubwa, lakini pia mashabiki wengi wa Alikiba wameendelea kustreams hii album ya Only One King. Ukumbuke tu hii album wasanii wengi kutoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava hapa nchini Tanzania wametokea kuimwagia sifa, na wengine wakidai ya kwamba hii album ni bora kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na mtu kama Official Baba Levo aliweka wazi ya kwamba ukisikiliza ngoma moja moja kutoka kwenye hii album ya Only One King utagundua kwamba ngoma nyingi ni ngoma kali sana. Lakini pia tukienda pale katika platform ya Audiomack mpaka muda huu unapokuambia imeshavuna streams milioni 11.1. So ukichukua streams za Audiomack ukaplus streams za Boomplay utapata streams zaidi ya milioni 30.4 pale katika platform hizi mbili. So unaweza kuona sio ambavyo Alikiba ameendelea kuupiga mwingi ama ameendelea kutengeneza namba kubwa kupitia hii album yake mpya ambayo imetoka takriban mwezi mmoja uliopita. Na still bado Alikiba anasisitiza kwamba bado ana album zingine nyingi ambazo ameshafanya na bado zipo store, so huenda next time ama next year akaja ka release album nyingine mpya kutokea pale Kings Music, kwa sababu ameweka wazi kwamba anazo ngoma nyingi ambazo tayari amesha record. Ilikuwa ni swala tu la muda kuchagua ipi itoke ipi baki. So kaeni mkao kula, na next year huenda album nyingine ikadondoka kutoka kwa mtu mzima Alikiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Ngoja tusome maoni ya mashabiki wawili watatu, wanazungumzia vipi ujio wa hii tour ya Only One King Tour ambayo itaanza pale Naivasha nchini Kenya mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Alice the Dream anaweka wazi kwamba Alikiba tumekumisi sana huku kwetu Kenya, tunatamani uje ufanye performance ya kibabe, lakini pia albamu yako mpya ya Only One King ni albamu bora sana huku kwetu Kenya, tumeipokea kwa mikono miwili. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Jimmy Jones anakuambia kwamba Alikiba wewe ni fire, unatisha sana, unakimbizana na wasanii ambao ni new generation na still bado unawaacha mbali. So unaweza kuona zile ambavyo mashabiki wengi wametokea kufurahishwa na uanzilishaji ama kutangazwa kwa tour hii ya Alikiba Only One King ambayo itaanzia pale Kenya Naivasha, then itapigwa pale jijini Mwanza nchini Tanzania na itaendelea na maeneo mengine kadha wa kadha. Bana, we binafsi una mtazamo gani kutokana na hii album kuonekana kuzidi kufanya poa sana ikivuna streams za kutosha kwenye platform hizi mbili, especially pale Audiomack, lakini pia pale Boomplay, lakini pia hatujazungumzia streams kutokea kwenye platform zinginezo kama Apple Music, lakini pia kuna Tidal, Deezer, Mkito, Mdundo na kwenye platform zinginezo, bila kusahau pale YouTube. Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu as I told you before, naitwa _boy_tz. Usisahau kunifollow kwenye platform, kwenye kurasa zangu za social network, amini kule Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina moja tu, yani Christyboy_tz. See you next time.